Kikubwa ambacho nakushia mtazamaji wa UhondoTV, endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment kuweza kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Tukio lingine ambalo limeonekana kuwa gumzo ni uwepo wa mtu kama Elie Mpanzu, kwa sababu Mpanzu, Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua, nafikiri ni kama utatu mtakatifu ambao umeshatengenezwa ndani ya Simba, kwamba ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, individual brilliance, mchezaji mmoja mmoja kujituma ndani ya kiwanja, kujua kitu gani ambacho anakifanya, ile determination au jitambuzo mchezaji mmoja mmoja ni eneo pana ambalo naweza nikasema kwamba nikisema nianze kumzungumzia mtu kama Elie Mpanzu naweza nikachukua muda mrefu, au kumzungumzia Jean Charles Ahoua au Kibu Dennis, kwa sababu ni kama utatu mtakatifu ambao umeshatengenezwa, kujua kwamba vitu gani ambavyo wanavifanya. Lakini angalia peak performance ya mchezaji mmoja mmoja, current form ambayo wanayo, lakini angalia ule utiari, commitment ambayo tumekuwa tunazungumza kwenye mitandao ya kijamii, kupambana, kujua vitu gani ambavyo wanavifanya, kuipambania thamani ya jezi ya timu husika, lakini kwenye matukio muhimu kuweza kuonekana, kupambana, kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Elie Mpanzu nitamsifia, Jean Charles Ahoua pia nitamsifia, Kibu Dennis kwa sababu ni utatu mtakatifu ambao umeonekana kuweza kuchukua maybe taswira kubwa kwa kiasi hicho. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza maswali mengi kwamba Elie Mpanzu maybe anaweza akawa international class player ndani ya Simba, akaisaidia klabu ya Simba kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kulingana na yale matukio ambayo anayafanya, lakini inabidi wasifie hata wale wachezaji ambao anacheza nao, kwa sababu angalia mtu kama Fabrice Ngoma, angalia mtu kama Yusuf Kagoma kwenye eneo la katikati, front pass ambazo amekuwa anapiga, lakini angalia ule ubora ambao amekuwa nao. Kwa ni vitu vingi sana ambavyo inabidi uvitazame kwa jicho la pili kwamba hawa ni wachezaji ambao ni classic players ambao wana uwezo mkubwa ambao wanaweza kuisaidia Simba kwa kiasi kubwa. Lakini angalia mtu kama Moussa Pini Kamara ambao amekuwa kwenye mwendelezo na matukio makubwa ambao amekuwa anayafanya kwa kiasi hicho kuweza kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Simba of course nitasifia kulingana na vile vitu ambavyo amekuwa inavifanya kwenye mwendelezo, lakini kujua kwamba ni timu ambayo inapita kwenye fomu ipi, kujua ni timu ambayo inapambana kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba Simba inabidi iwe kwenye ubora kwa kiasi hicho kulingana na vitu ambavyo imekuwa inavifanya. Lakini mtazamaji wa UhondoTV, endelea kufuatilia UhondoTV ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo.